Mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu sana katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, na hapa ni Kilosa kama ambavyo unashuhudia ni ziara ya Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo akitembelea mradi huu kwa kipande hiki cha pili cha Morogoro mpaka Makutupora, hasa hapa katika stesheni ya abiria ya Kilosa. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Kwanza kabisa ni kutembelea maeneo tofauti tofauti ya stesheni na maelezo kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa.
Kilosa safi! Katibu mkuu oye!
Inatoka Dar es Salaam stendi ya kwanza Morogoro. Tunachelea kuona kama inawezekana tukatoa upendeleo wa hapa, kwa sababu kama tutakuwa na watalii wanataka kwenda Mikumi, itabidi tusimame hapa tushushe, lakini kisha toka hapa ni Dodoma. Kwa hiyo tutakuwa na treni ambayo inaweza kusimama sehemu tatu tu, na hiyo kwa simulation tuliyofanya inawezekana tukatumia chini hata ya masaa 3. Yaani kutoka Dar es Salaam kuja mpaka Dodoma ikawa chini ya masaa 3. Kwa hiyo ni operation ambayo tumejipanga na wenzetu kuona kwamba tutakuwa na mahitaji mbalimbali ya watu ambao wanataka kufika haraka, kuna wengine ambao wanataka kwenda kila station.
Na mara baada ya kushuhudia maeneo tofauti tofauti ya stesheni hii ya Kilosa, stesheni ambayo ama kwa hakika kama ambavyo unatazama kwenye picha hapo imejengeka kwa aina yake. Katibu mkuu akitembelea hapa kujionea kazi hii maridadi kabisa ambayo imefanyika chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mara baada ya hapo sasa mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania ndugu Masanja Kungu Kadogosa amezungumza juu ya miale ya mradi huu, namna ambavyo itakwenda kugusa sekta mbalimbali ikiwemo biashara, uwekezaji na eneo la ajira. Mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa anazungumza.
SGR ni muhimu, ni muhimili mkubwa na thabiti katika ukuaji wa uchumi wa taifa na mapinduzi ya sekta ya viwanda, kilimo, ujenzi, ufugaji, usafirishaji, madini pamoja na utalii yatachagizwa na uwekezaji huu mkubwa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika ujenzi huu kuna faida za mara moja. Tuna wafanyakazi mpaka sasa hivi zaidi ya 20,000 wanafanya kazi wa Tanzania. Yaani hiyo ni moja kwa moja. Na lakini ukiacha kuna subcontractors. Subcontractor wajenzi ambao wanapewa kazi ndogo ndogo za ujenzi. Na kuna wazabuni zaidi ya 1776. Hao wote ni Watanzania. Na mpaka sasa hivi kwa mfano kwa wajenzi tu peke yake wamepata zaidi ya thamani ya zabuni zilizotolewa zaidi ya thamani ya 1.8 trillion. Hizo ni pesa ambazo zinaenda kwenye mzunguko kwa Watanzania ambao wanafanya kazi. Na ukiangalia mnyororo ule, ukiacha wale ambao wameajiriwa moja kwa moja watu 20,000 na zaidi ya watu 20,000 na hiyo tunazungumzia tu vipande ambavyo vimeanza. Hatujazungumzia kipande cha kutoka Tabora Makutupora, Tabora Isaka. Na sasa hivi tunaenda kipande kingine. Kwa hiyo tunazungumzia tukienda vipande vile tutakuwa na zaidi ya watu pengine 40,000 wanafanya kazi. Sasa ukiangalia katika mnyororo tunakadiria zaidi ya watu 100,000 wanafanya kazi. Material zile zinatoka hapa. Cement, tunapozungumza cement zinatoka hapa. Nondo zinatoka hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa maana ya impact kwenye uchumi ni kubwa sana.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, ziara hii hapa Kilosa katika stesheni ya abiria ya reli ya kisasa ilipambwa kwa aina yake kama ambavyo unashuhudia baadhi ya wananchi ambao wamejitokeza hapa kumpokea Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Daniel Chongolo. Lakini mara baada ya taarifa ya mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa, tulipata nafasi pia ya kuwasikiliza wabunge wa majimbo mawili, jimbo la Kilosa na mbunge wa Mikumi, wakizungumza hapa kuhusiana na reli hii na mambo mengine tofauti tofauti juu ya kazi ambazo zinafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa, tunashukuru sana kwa kuwa wewe ni msimamizi wa ilani ya chama chetu na huu ni utekelezaji wa ilani ya chama chetu. Tunaenda kwenye Tanzania ya viwanda ambayo uchumi ndio moyo wa nchi yetu, na miundombinu ya usafirishaji kama reli, barabara ni mirija ya damu ambayo inapeleka, inasukuma damu kwenye moyo, ambayo ndio uhai wa nchi yetu. Kitendo cha kuja kutembelea SGR ni kielelezo kwamba unakuja kukagua utekelezaji wa ilani ambayo kwa mafanikio makubwa imefikia katika kiwango hiki cha 97% na maeneo mengine.
Lakini moja kubwa ya wananchi wa jimbo la Mikumi na wilaya ya Kilosa, tunamshukuru sana mama kwanza kwa kutupa mashamba. Ameturejeshea mashamba 11 ambayo ndio huti wa mgongo na roho ya uchumi wa wananchi wetu, ambao wanaenda kuzalisha malighafi za viwanda, ambayo reli hii inaenda kuwa uti wa mgongo wa usafirishaji wa bidhaa kutoka mashambani kwenda viwandani.
Narudia tena kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa mapinduzi makubwa ambayo tunayaona. Na ndugu zangu wote wa Kilosa na Mikumi tunashuhudia haya makubwa, na leo tuna ugeni mkubwa wa chama na wenyewe wamekuja kuona inayotekelezwa hapa, ili yale mengine ambayo tunalegalega watusukume tuyafanye vizuri sana. Lakini hii ni reli kubwa kubwa kubwa, na kama tulivyosema, tukifungua lango la reli hapa maeneo ya Kilangali, sasa tunaweza kuingia kwenye mbuga ya hifadhi ya Mikumi moja kwa moja. Kwa tunaomba TANAPA, tunaomba na Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia mradi wa Elgro kufungua hii njia ya hapa ili watalii waingilie Mikumi na wengine waingilie Kilosa, waone haya ma tunnel au mahandaki, lakini baada ya hapo waingie warudi waendelee.
Na mtazamaji, ulinzi na usalama ni eneo muhimu wakati wa ujenzi wa mradi huu na hata baada ya operesheni hizi kuanza, kwa maana ya reli hii ya kisasa, treni za kisasa zinazotumia umeme zitakapoanza kukatiza katiza kati ya Dar es Salaam mpaka hapa Kilosa, mpaka Dodoma, mpaka Tabora na hata mpaka Mwanza kufika mpaka Kigoma. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo, wakati akizungumza hapa mbele ya hadhira ambayo imejitokeza hapa, aliligusia hilo, lakini zaidi amezungumza namna ambavyo eneo hili litakwenda kunufaisha wakazi ama eneo zima hili lililo jirani na stesheni hii. Lakini zaidi ya hapo amezungumza juu ya usasa wa miundombinu hii ambayo imewekezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zaidi pia amezungumza juu ya utofauti unayokuja sasa kati ya treni hizi ambazo tunategemea kuanza mara baada ya mradi huu kukamilika ukilinganisha na kule ambako tulitoka awali.
Ni fedha nyingi ya serikali inaenda huko, ni fedha nyingi ya nchi imeelekezwa huko. Huu mradi ni lazima tuulinde, ni lazima tuuangalie kwa jicho la pili, ni lazima tuulinde na kuulea kama mboni ya jicho letu, kwa sababu kuuharibu ni kujiharibia, kuuathiri, kuuhujumu kwa namna yoyote, na hasa wale watu waliozoea kudokoa vyuma chakavu, ni lazima tuwe wa kweli. Wale watu wanatakiwa watengenezewe sheria kali, kwa sababu kwa wao kufanya jambo lolote la uhujumu kwenye vyuma vinavyohusisha miundombinu hii, wanaturudisha nyuma sana. Ni trillions za pesa zimeingia hapa. Haya matilioni lazima sisi tujue faida na thamani yake ni kwa ajili yetu. Leo sio rahisi kuanza kujua faida ya reli hii, lakini niwaambie, huku kuna wafugaji na kuna mifugo. Soko zuri la mifugo hii liko Dar es Salaam, tena Pugu. Reli hii inapita pale pale kwenye soko la mifugo hiyo. Hatutaswaga ng'ombe au kutafuta malori ya kupakia ng'ombe tena. Ng'ombe atapanda hapa, ataenda kushushwa Pugu akiwa hajachoka, na si ajabu unamwekea na nyasi juu ya nini, ya behewa, anaenda huku akila nyasi zake mpaka anapofika sokoni. Hayo maendeleo sio maendeleo. Kikubwa, fursa za namna hii na maendeleo ya namna hii hayaji kwa ghafla. Yanahitaji muda, yanahitaji uvumilivu, yanahitaji subira ili tuyafikie. Mimi niwahakikishie, sisi ambao ndio wenye ilani iliyoahidi miundombinu hii, tuko macho kufuatilia hatua kwa hatua ili matokeo tunayoyakusudia na kuyatarajia tuyapate bila kipingamizi. CCM oye!
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo umeshuhudia ni ziara ya Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Daniel Chongolo, Comrade Daniel Chongolo, katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR hapa Kilosa, akitembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha pili cha Morogoro mpaka Makutupora, hasa stesheni hii ya Kilosa. Na mengi umeyasikia hapo. Kubwa ni kazi kubwa ambayo imekwisha fanyika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi iendelee. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Asante na kwaheri kwa sasa, mpaka wakati mwingine.